Kitu gani? Kweli kabisa nilikuwa nimefikia hatua fulani ya kufanya maamuzi mazito, lakini nikasema nikifanya hivi kwa sababu tayari imeshajulikanika kama ni mimi ndo nayefuatilia zaidi, manake kwa vyovyote vile nitatiwa hatiani. Nikajikaza pale mpaka nimekuja kutoka, nilikuja kufanikiwa na kutoka na kile kindoo. Wao wapo usingizini fofofo. Naam. Kachukua kile kindoo ambacho kilikuwa na asali. Naam. Basi usiku huo nikapiga simu polisi, jamani, vile vitu nimeviona sehemu fulani mpaka dakika hii, naombeni ushirikiano wenu. Kasema vipo sehemu gani? Nikamwambia nyinyi njooneni nitawaonyesheni vilipo. Wapi? Kuna askari ambaye alikuwa ameshikilia ile jalada la kesi ile. Nikamwambia kwa fulani. Basi sasa hivi tunakuja. Yaani nimetoa taarifa kwenye saa 7 usiku, wao walikuja saa 2 asubuhi, na yule bwana tayari ana taarifa, na taarifa alikozipata sielewi, na kahamisha vile vitu. Unaona? Na ndugu zake pale wanakimbiza vitu na watu waliwaona. Lakini baada ya hapo yule bwana ilikuja kutengenezeka uhasama mkubwa sana. Mpaka na mimi nilikuwa natamani nikimbie niondoke zangu nije huku, lakini nikasema hapana, hii lazima ifike mwisho nijue nini cha kuweza kukifanya. Siku hiyo baada ya polisi kushindwa kuvinasa vile vitu, mimi nilitoka, kuna sehemu nilienda, kuna sehemu moja inaitwa Utengule, kwenda kutembea kwa sababu mazingira yale nilikuwa sipendi kuna. Kumbe watu tayari wameshajua kwamba mimi nipo kule, wameshaambizana na yule mwenyekiti, wakapanga mipango kwamba niishie huko huko nisirudi. Watu wakatumana pale, mimi natoka huko na narudi zangu, nimepanda pikipiki nimeshuka, kuna mida saa 3 usiku ile nakutana na kundi la watu. Wale watu kagombana nao, wewe unatoka wapi na mwisho wako wewe ndo hapa na ni mwisho leo kwa sababu najifanya mjuaji. Hii nikaona hawa ndo wale wale, nikavuta hisia ya kwa mzee, nikavuta hisia ya kwa blaza wangu jinsi alivyokutana nao. Nikaona hawa ngoja nifanye, nilizoa mchanga nikamwagia mimi, nikakimbilia kwenye mahindi hivi, nikaenda kutokea nyumbani. Nimekimbia nimefika nyumbani nimelala. Nimemhadisia mama mdogo, tukaingia tukalala. Nikaingia kalala huko na mimi nimeingia nimelala huko na wadogo zangu. Usiku kwenye saa 8 ulipigwa mlango teke na mvua inanyesha, wale mabwana wamekuja. Naona kilichonisaidia mimi sikulala mle ndani. Mimi nienda kulala kwenye kihenge cha mahindi kile. Kina mifuniko fulani, mimi nilinyanyua mle nikaingia, nikalala.
Ila ukawa unasikia kule purukushani.
Kila kinachoendelea kwa sababu zile nani kimefungwa hivi na fimbo, kimesukwa na fimbo, kwa hiyo nikichungulia hivi kwenye nani naona. Naona. Basi wameingia wamewapiga piga, hebu onyesheni yuko wapi huyu bwana, wapiga wale madogo, kampiga mamdogo. Sasa naumia mle kwamba hapa nikisema nitoke mimi wa kwanza, yani hapa nakuja kuumizwa mimi sasa mpaka nitoke niruke hapa ni issue. Nikaacha akafanya alichokifanya, wamewakaba pale, Mungu si Athumani bwana, sijui ni nini, mimi hata sielewi hata kilichotokea. Kuna wale siafu wale walitokea wengi sana, mvua inanyesha ndo wakaingia mle ndani, ndo akawa wanawang'ata wale mabwana mpaka na wale nani, yani siafu wengi. Wale mabwana wakaanza kushtuka, wengine walikuwa huko nje, wakavamiwa na wale siafu, wakaanza kutoka kukimbia. Mimi ndo kutoka mle kwenye kinani sasa, kwenye kihenge. Nikaanza kukimbia kwenda kuwatangulia mbele niwajue wale watu, kwa sababu tayari nimeshajizatiti na mimi nimeingia ndani, nimechukua na mimi silaha zangu, nimebeba mkuki, nimebeba kisu, mikuki nimebeba miwili na visu nimeweka. Nikasema hawa sasa ngoja tu nikafe nao tu nielewe ni nini kinacho nani. Wale mabwana wakakimbia, sikuweza kuwakuta. Mimi nikarudi asubuhi kumekucha, na kwa sababu wawili niliwatambua na nikaenda kuwatolea ripoti. Kuwatolea ripoti polisi wale wakanipa RB, wakasema watu bwana wakamatwa. Nikaambia cha kwanza kabisa kabla ya hawa ili kuweza kumaliza hili, naomba RB ya kumkamata mwenyekiti wa kijiji pamoja na diwani.
Hao wengine watafata. Polisi mimi walinikatalia, akasema bwana diwani, tutamfuata sisi wenyewe, ila arabi ya mwenyekiti hii hapa hii. Kweli walinipa arabi pale, mimi nikaenda, akasema wewe ukifika tu pale kijijini kaa naye, piga naye story fresh, wala utakapokuwa na niwe utujulishe, sisi tunakuja kumchukua. Nikamwambia sawa. Na yule bwana ikabidi niende kakaa naye pale asubuhi, sababu si anauza grocery, nimeagiza pombe pale, nikawa nakunywa. Asubuhi saa 2 hiyo mimi huku na chati na polisi mpaka wamefika pale, wakamnasa yule bwana, wakampeleka kituoni. Amekaa kituoni pale huku na huku, mahakamani huku na huku, jela. Haikuchukua muda na akaachiwa. Sasa alivyoachiwa, siku ambayo ameachiwa, amekaa siku hii moja, mimi nikaja kutumiwa tena watu hao wawili. Akasema wawili hawa mimi nawamudu. Ilikuwa ni usiku njiani. Na mwingine isitoshe ni mtoto wa shangazi yangu. Na kwa kweli nilimpiga mmoja hapa nikampasua hii na fimbo, na nilikuwa na fimbo moja fupi akapasuka hapa, alienda kushona nyuzi 26. Na baada ya hapo yule bwana kanishtaki. Kunishtaki kesi kanani mahakamani. Kwa wakati naendelea ile kesi, yule bwana mwenyekiti kwa kuweza kutengeneza mazingira tena ya kesi nyingine, akaja kuingia katika kiwanja cha kwangu, kaanza kujenga. Kajenga kibanda chake pale, asema huku ni kwangu. Kwa mimi tukaanza kubishana pale, kugombana, yeye kaenda kuchukua mundu ile anataka kunikata, watu wakaamua pale. Yeye akatoka pale na pikipiki kaenda kituoni, kaenda kuchukua nani arabi kuja kunikamata mimi, kaenda nani pale polisi, nikarudi siku hiyo hiyo nani kachukua nani mahakamani. Kesi ya pili hapo. Kesi ya tatu ndo ikaja kwene, ilitokea kwa mamdogo kwamba mimi nilikuwa nataka nimuingilie. Na kwa hiyo tukapambana na zile kesi zote zikawa zimepangana mahakamani. Kwa hiyo nikawa nakabiliana na kesi tatu hizo huku na huku huku na huku. Naona. Basi nimeenda pale, ile kesi imekuja kutolewa hukumu kipindi hicho. Sasa nilipo na dada moja ambaye ni tuseme ni mama watoto, kwa sababu nimezaa naye watoto wawili huko kijijini, na ametoka kujifungua kwa operation.
Na wakati huo sasa hata nani kazini huko ulikuwa.
Kazini tayari nimeambiwa hivi, bwana umechelewa kazini huku sababu tumeona unakaa sana huko, japo una matatizo lakini tulia tulia kwanza, kuna mtu ambaye nimemweka. Nikasema sawa, lakini haikunichukua muda, ile kesi niliacha mimi, ikabidi nirudi kwanza Dar es Salaam kuja kuripoti kazini. Lakini nilipofika tu pale kazini, yule bwana akaniambia hivi, bwana, yani kwa ufundishaji uliokuwa unafundisha na nikikuangalia unapofundisha kwa sasa hivi, bado kuna kitu kinakusumbua kichwani, na kuomba ukamalize ili tatizo. Kweli alinigea shilingi 600,000, akaniambia nenda kamalize matatizo urudi. Akasema sawa, nashukuru. Kweli nilirudi, na ni kweli sikuwa sawa kabisa, kwa sababu kesi bado zilikuwepo zipo na hakuna kitu ambacho kinaendelea katika nani yale mauaji ya mzee wangu, bado halijapata ufumbuzi. Basi mimi kabidi nirudi kule tena, nikaa tumekaitika kesi, nikaenda kule kuitika kesi huku na huku. Kuna kesi moja ambayo sawa ya mpaka hiyo ya minani ya eneo hilo, ile ilishaisha, lakini kaja kwenye issue ya yule bwana ambaye nilimpiga. Wakati tayari nilienda kumripotia mwenyekiti kwamba nilivamiwa na watu jana, kuna fulani na fulani mmoja mimi nimemuumiza, lakini ile swala yao yeye hakulichukulia maanani. Basi kesi ikawa mahakamani, nimekabiliana nazo zile kesi huku na huku mahakamani. Akaniambia bwana, unatakiwa kulipa shilingi milioni 2 na tofauti na hapo kifungo cha miaka 3. Kaambia mimi milioni 2 sina. Akasema sawa basi utakabiliana na hicho na hiki kifungo. Nikamwambia sawa. Kweli nikaja kufungwa miaka 3. Pale mahakamani akaniweka lock up. Hakika nilitamani kujiua mle kwenye lock up. Na Kungekuwepo labda na kitu chochote kile kwamba labda ningeweza kutumia ili niweze kujimaliza, kweli ningefanya hivyo. Ila nilisimama, kuna ukuta fulani hivi, nisimama ili nijibamize chini, na mpaka leo nina alama ipo hapa, nilipasuka hapa, nikazimia tu, lakini nikaja kupata ufahamu. Ila lengo langu ilikuwa ni kujiua, kwa sababu nimehangaika, haki siipati na vitu viko wazi. Dadangu pale alikuja kunipata akaniambia, kaka wewe nenda katumikie hicho kifungo, wala haina shida, sisi tutakuwa tunakuja kukuona. Nikasema sawa. Mbaya zaidi mimi nimetumikia kile kifungo, nimekuja kuniadmit ile kunifanyia admission, nikatumikia mwaka mmoja na miezi kama 6. Na yes, na kule nacho shukuru Mungu, kule jela kuna watu ambao nilikutana nao wale maaskari wakanipa moyo, wakasema bwana, hii nani wala haina shida yoyote, hii utamaliza tu kifungo, wakanipa hope. Na ni kweli nikamaliza. Nimerudi kijijini pale baada ya kumaliza kifungo. Wakati kwanza nipo kule hakuna ndugu yangu hata huyu mmoja ambaye alinifuata. Ndugu yangu aina yoyote hakunifuata kuja hata kuniletea kwamba bwana tumekuletea kasabuni haka kakufulia au wembe wa kunyolea nywele. Basi nimerudi nyumbani. Nikawauliza ndugu zangu, nikamwambia jamani, kwani vipi, nimewakosea nini mpaka mmeshindwa hata kunifuata muda yo miaka yote hiyo nimetoka hapa na napigania haki, tatizo nini? Akasema bwana, sisi wewe kama wameshindwa kunani, wewe mwenyewe inawezekanika ni mchawi, kwa sababu hao watu nao uliokuwa unakabiliana nao sio watu wepesi. Nikamwambia sio watu wepesi kivipi? Kwa sababu mimi nilikuwa napata na kila kitu tulikuwa tumepanga, na hasa wewe ni kaka yangu mkubwa ambaye nilikuwa nakutegemea kwamba tutapambana kwa kila kitu ili tuweze kupata ukweli wa hili swala. Lakini imefikia muda ambako umenitosa hata kuja kuniona tu, kuja kuniona, okay, hela tuseme ulikuwa huna, umeshindwa kuja kuniona jela, umeshindwa kusaidia watoto wangu, kuwapelekea hata unga tu hata nusu, kwamba watoto korogeni uji au shemeji yangu koroga uji watoto wanywe. Sawa, haina shida. Toka kipindi hicho kaka yangu aliniita nyumbani kwake. Nilipoenda nyumbani kwake, yule bwana nilimueleza hivi vinavyomueleza, nikamwambia kaka, hata ukiniita tukikaa tukizungumza, ulichokifanya sio kitu kizuri. Sawa, hujaweza kufanya kutoa support aina yoyote ile kwa watoto wangu. Tambua wale bado ni malaika. Hebu imagine ungelikuwa ni wewe, mimi nimefanya hivyo kwa familia yako, kwa watoto wako wewe. Kweli kauli aliyonijibu anasema mpumbavu sijui nini, mpaka alinipiga tukapigana. Kweli kabisa tulipigana. Naam.
Ugomvi kabisa.
Ugovi kabisa. Kumbe sasa katika nani pale, kumbe mwenzangu kaenda kupandikiza sumu mbaya kwa mke wangu mimi. Na mwanamke kama mnavyomjua moyo wake ni mdogo sana. Akasema mdogo wangu bwana kule Iringa alitaka kuniloga, kachukua uchawi, sijui kaenda kuchukua uchawi wapi. Kwa hiyo bwana, ukiona amerudi hapa, angalia, anaweza kaanza kufyeka watoto wake hapa, kwa sababu hii uchawi ukiushika kuna vidude ambavyo vinatakiwa kunywa damu za watu. Mke wangu kweli akajaa upepo kweli kweli, akaa anaogopa kwamba huyu bwana labda akitokea hapa itakuwaje. Basi mimi nimetoka kule, ni baada ya kuja, nimekuja huku Dar es Salaam. Nimekuja kukutana na mke wangu. Yaani kile kitendo tu cha kufika pale nyumbani, nilikuta watu na mtu anaongea ndani. Nilikuwa nimebeba unga na vikorombwezo vingine, zawadi zawadi kwa ajili ya watoto, vyakula. Nimetua pale, nasikia sauti ya mke wangu na sauti ya mtu mwingine ambaye ni mwanaume. Sasa pale kila nikipofika pale nikaenda kumuita, kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Yasini, ni jirani yangu. Nikamwambia bwana, pale nyumbani bwana nasikia kuna sauti ya mtu lakini sasa sielewi. Akasema bwana mimi mpaka una nani hapa, mimi siwezi nikasema mengi kwa sababu nitakuwa mchonganishi. Ila swala la msingi wewe nenda kagonge mlango au otherwise pita kwa mjumbe ila kufikishe nyumbani. Akasema Sawa, ila kwa nini niende kwa mjumbe? Ila ngoja kwanza niende nirudie tena nikasikilize. Kweli nilifika pale sasa dirishani sasa ndo nikatega sikio. Mke wangu akawa ananipondea kwa ule bwana ni hatari. Kasema hii Mungu wangu, hii nini?
Anaongea maneno ambayo yanakukata.
Yaani ya ovyo ambayo ya kuni sijui yani ya kuniponda mimi kwamba yani mimi sifai, sijui nimetelekeza familia, sijui nina nini, sijai kumpa nani kitu chochote, sijui. Kwa hiyo yeye hana mpango na mimi, na mimi nishaachana na mimi, anamwambia yule bwana. Akasema okay. Mimi nilichokifanya nilitoka nikaenda kwa mjumbe. Nikamfuata mjumbe pale, wajumbe wakaitana, wajumbe walikuwa watatu. Anaitwa mjumbe anaitwa Alphonse Roimam, kuna mwingine anaitwa Mzee Ulasa, kuna mama mwingine mjumbe yupo pale jina lake limenitoka kidogo, na mwingine ni marehemu ambaye ni tuseme ni bibi yetu, ni jirani ambaye hata mimi mwenyewe kanilea na familia yangu pia vile. Basi wakaenda pale kweli, yule bwana akamkuta, akaulizwa, bwana vipi? Salama. Mke wangu vipi? Safi. Huyu bwana ni nani? Akasema mjomba wangu. Watoto kwa hasira pale walitoka wakasema hapana, sio mjomba, sio mjomba wa mama huyu, kila siku anakujaga hapa analala hapa. Sasa analala humu ndani? Analala na mama. Kiangalia mtoto wangu yupo form 4, mkubwa. Manake kile kinachofanyika mle ndani anaelewa, ni mtu ambaye anajielewa. Unaona, form 4 manake si mtu mzima huyo. Haya, kuna mwingine yupo form 1. Manake wanaelewa chumba hiki kimoja. Niliumia sana kwa kweli, lakini sikutaka niongee kitu chochote. Lakini wale wajumbe wakasema, bwana wewe toka, huyu ndo baba wa watoto na huyu mama wewe umejuana lini? Anasema huyu mbona nimejuana naye muda mrefu na alishaniambia yeye mume wake walishaachana, alishamtelekezea familia, kwa hiyo ndo hivyo. Yule mama akasema, mke wangu akaniambia, bwana wewe nilisikia wewe ni mchawi, sitaki hata kukuona, sijui na nini. Mke wangu wa ndoa nimemuona miaka 14. Basi akasema sawa. Kweli mpaka imekuja kufikia muda yule mwanamke akaja kunikataa kabisa, na watoto akawa amewalisha sumu. Watoto hivi ndo wameanza kurudi mwaka juzi kuwa karibu na mimi. Mimi nikawaita watoto wangu nikamwambia, wanangu nyinyi kama mnaona mimi ni mchawi hivi, mnafikiri mimi napenda kusota maisha kama na shida na hela, si ningewalogeni nyie nipate hela eh? Kama na uchawi kama alivyowaambieni mama yenu au baba yenu mkubwa, si ningewalogeni nyie hapo ili nipate hela, au ningeenda Freemason huko nifanye ninachokitaka mimi eh? Lakini nashukuru tunaishi vizuri, ila kama wamewapeni wamewalisheni sumu wala haina shida, sawa, tuendelee kuishi. Ndo watoto pale kuanza kurudi, mpo nao eh? Na huyo mama mwenyewe na yeye mke wangu ambaye alisha jikatalia kabisa, nikasema sio shida, sio shida. Na ukiacha hapo sasa, pamoja na ujuzi wangu, ujanja wangu wote, yani ilikuwa kama ni nahisi ni nuksi, sijui ni nini, hata sielewi. Mpaka inafikia muda fulani nasema hivi hii ni nini? Nikaanza kuanza kuapply kazi sehemu mbalimbali, sababu mimi ni mwalimu wa swimming. Nikipeleka mashuleni huko, mahotelini, anambia bwana, sometimes ananiita nafanya interview kabisa, mambo yanaisha, sasa bwana tutakuita muda sio mrefu ili uje uanze kazi. Yaani siku ambayo inafika pale hamna kitu. Nikifuatilia bwana subiri, nikisubiri nikinani huko nikifuatilia kula, anasema bwana tayari tumeshampa mtu mwingine. Huwezi kuamini yule bwana yule unamuona amekaa pale kuja ambaye anani funguo, yule ni mwanafunzi wangu mimi.
Ah, okay.
Yeah, na sio huyo tu, wapo wengi. Mpaka dakika hiyo kakangu kaula aliyokuja kuniambia kwamba sijui kama utakuja kupata kazi wewe. Na kitu kingine ambayo kuna shule moja hivi ipo karibu hapo mbele hapo, Nilienda kuapply kazi na kila kitu kikaisha, mipango yote ikaisha. Lakini kuja kushangaa na kuja kupigiwa simu, wewe, sisi tulikuwa na lengo la kukupa kazi, lakini sasa kuna mtu fulani anaitwa Felix Kalengera, unamfahamu? Nikamwambia ndio namfahamu. Ehe, unamfahamu vipi? Nikamwambia huyo ni kaka yangu wa damu, tumbo hili moja. Ehe, kwa nini umekuja kuomba kazi kwetu? Nikamwambia mimi nimekuja kuomba kama taasisi yenu, ili kama kuna nafasi muweze kunipa. Akasema sawa, haina shida. Lakini baada ya kutaja hilo jina la kakangu, kwa sababu kakangu alishapia hivyo kwamba tutaona kama utakuja kupata kazi, mpaka urafiki yangu nilikuja kumwambia hapa, nikamwambia kakangu bwana ameniambia hivi na hivi. Lakini mpaka nikaja kufikia hatua ya kukata tamaa, nikasema hii sasa ni nini? Nilikuwa nafundisha kwenye mashule, kwenye mahoteli, mpaka kwenye mabalozi. Mabalozi wananiita, bwana njoo tufundishe swimming, aerobics ya nini. Kwa nini isiwe sasa hivi? Na kwa nini kakangu alini nani kama kauli kama ile? Kasema okay, ngoja niende labda nijiingize labda sehemu nyingine. Watoto wangu wanahitaji kula, wanahitaji waende shule, wanahitaji wapate mahitaji ya shule, mahitaji yote yanayostahiki. Lakini inashindikanika, na nikaja kuingia nikasema nitakuja kuua watoto wangu na njaa. Ngoja nijikite huko. Kaja kuingia mpaka hata kwenye sehemu za ujenzi huko, kazi ngumu. Na kasema nitafanyaje? Ngoja iwe tu. Na ndo tukaja kukutana na hawa rafiki zangu kila Ngarambe, kananiambia bwana iko hivi na hivi, tujaribu kuingia huko tuhangaike, tutafute chochote kile mradi watoto waweze kwenda shule. Kasema sawa, basi ndo
Kwa hiyo mke sasa hivi yuko wapi?
ikawa. Naam.
Okay.
Yupo Bunju na mpaka leo hii, mpaka dakika hii hata nikinyanyua simu nimpigie hawezi apokei. Lakini kiujumla mimi nishamsamehe. Hakika Mwenyezi Mungu asimame. Nishasamehe, nikasema basi mimi namsamehe.
Maana hiyo nyumbani sasa hizi unaishi na nani nyumbani?
Sasa hivi mimi naishi na watoto wangu wawili, kuna mmoja ambaye mkubwa yupo kule kwa mama yake, lakini same time anakuja kule, lakini hawa wadogo ambao wanasoma naishi nao pale, labda Jumamosi, Jumapili wanaenda kwa mama yao, wanarudi Jumatatu. Siwezi nikawakatalia kwamba msiende kwa mama yenu. Kwa hiyo pale wanapohitaji.
Mama yao maana yake ameolewa anaishi na mke.
Hajaolewa. Yeye hajaolewa, yupo anafanya kazi. Ila kiujumla mimi nishasamehe, na nilimwambia bwana mimi nimeshakusamehe, lakini yeye hahitaji hata kuzungumza na mimi kitu chochote kile. Naona
Yaani umemsamehe kwa maana uko tayari kurudiana naye?
nipo tayari na nishamwambia hilo na analijua, lakini akasema mimi sikuhitaji. Na imekuja kufikia hatua fulani, hesabu hili swala ndugu yangu wa aina yoyote hata kisikia labda mimi nina tatizo la aina gani, hawataki hata kusikia. Sasa nakuwa nakaa sometimes najiuliza kwamba da, hivi kosa langu liko wapi? Najiuliza, je, kupigania yale mambo ya kule nyumbani? Je, kosa langu kubwa liko wapi?
Kwa sababu ulijitoa kwa hali na mali.
Nilijitoa kwa hali yote na masala kunyang'anywa sijui mashamba, mpaka watu wakaingia kutaka kunyang'anya mashamba, nikasimama. Yale mashamba yote yapo pale. Na yapo pale. Na nilisimama kwa hali yoyote ile. Lakini ndugu zangu mpaka hizo sasa yoyote wala kataki nani. Labda kidogo sana kuna mdogo wangu mmoja anaitwa Samuel yupo Goba hapo. Yule kidogo ambaye nipo naye sawa. Naona naenda nasaidiana mawili matatu hata mawazo, lakini wengine hao kakaangu mwenyewe hata sasa hivi nikitaka kukuaminisha nimpigie simu sasa hivi uone kama atapokea.
Hapokei kabisa.
Hawezi kupokea, yani hata message, yani hataki kusikia habari yoyote ile ambayo ina naona.
Na vipi kuhusiana kule huko si kwa mwenyekiti na diwani nako kule kwa nyumbani, mazingira yakoje?
Kule nyumbani yule mwenyekiti ambaye yupo na wale Kule kiujumla mimi baada ya kumaliza kule nani kutumikia kule, nikasema mimi sasa na mimi nimechoka, ngoja nirudi zangu Dar es Salaam. Na unajua kipindi hicho mpaka ilikuja kufikia nilienda mpaka kwenye Tume za Haki za Binadamu kwamba labda wanisaidie, na nina barua nyingi sana kutoka Tume ya Haki za Binadamu. Na lakini sasa sikuweza kunani, baada ya kuweza kufikia kwenda kukamatwa, kwenda kuwekwa jela, na ndo pale sasa ndo akawa ameblock njia zote kwamba siwezi sasa nikafanya tena mwendelezo wa kufollow up kiundani zaidi. Nilikuwa na imani kwamba hawa watu nikiingia kwa watanisaidia kwa hali yoyote ile, kwa sababu walishakuwa tayari na walishanipa fomu zote kwamba tutakuja mpaka huko, tutakuja tunahitaji ushirikiano wako, ile mradi tu habari yako wewe hizi nani unazotuambia ziwe za ukweli. Naona. Na nikawahakikishia, nikaambia sawa, itakuwa hivyo.
Kwa mantiki hiyo sasa, mwenyekiti anahusika moja kwa moja katika kifo cha,
Hakika ni asilimia kubwa sana ndio, yani anahusika. Yani yeye
na ni kwa mazingira gani? Labda huwa anafanya hivyo kwa watu tofauti tofauti, labda kwa manufaa yake binafsi, ama alikuwa na ugomvi wowote na mzee, ama anatumia katika mambo ya kishirikina? Kwa sababu umenizungumzia kwamba sijui ubongo, alitoa ubongo, sijui ametoa moyo. Kuna nini yoyote ambayo uliipata pale baada ya kufanya uchunguzi wako kwamba amevitumia kwa sababu gani na kwa nini mzee, au huwa anatumia watu wengine pia, au kwa uchunguzi wako?
Yeah. Okay. Kwa uchunguzi wangu kitu ambacho nilikuja kukibaini na nikaamini mpaka hii leo, yule bwana kwanza kabisa ugovi na mzee ilikuwa ni hivi kwamba kuna mtoto wake anaitwa Emoro wa kiume. Kale sasa hivi ni mtu mzima, lakini kipindi hicho kalikuwa katoto kadogo kadogo, lakini kwa sababu mzee wangu alikuwa ni mpenzi sana wa watoto. Kwa hiyo watoto wadogo wadogo wale wengi walikuwa wanaenda pale wanacheza cheza mpira na pale nyumbani, kwa sababu si kuna watoto wengi nini, kwa hiyo wanaenda pale wanakaa. Kwa yule mtoto alikuja kugoma kutoka pale, akawa anapenda kukaa kwa mzee ambaye ni mtoto wa huyo Henry. Na akagoma kwamba mimi napenda nikae na babu hapa. Kwa hiyo yule bwana akaja kufikiria kwamba huyu mzee huyu labda amempa madawa mwanangu, na ndio maana hataki kurudi nyumbani. Kondo chazo kilikuwa ni hicho. Kwa hiyo kukawa na ugovi mkubwa, akawa anapishana. Na swala la pili ilikuwa ni ng'ombe. Mzee wangu alikuwa anafuga sana. Kufuga, kuna ndugu yake mmoja ambaye alikuwa amemwekezea ng'ombe, na kwamba bwana we, hawa ng'ombe na wewe watakuwa nakusaidia, unajua utakuwa nani watoto wako na wewe maziwa na mbolea mbolea hii kuweka kwenye mashamba huko. Unaona? Na yule bwana alichokuja kuna nini, ikabidi waweze kushirikiana na yule bwana kuweza kufanya huo mchezo. Na ule mchezo si kwamba labda walicheza watu wawili au mmoja, ni zaidi ya watu watano nachokiamini. Naam. Kwa diwani ndo namba moja, namba mbili ndo huyo mwenyekiti ambaye walitengeneza huo mchongo kwa ajili ya kwenda kufanya lile tukio. Naam. Kwa sababu kama ingelikuwa sio hivyo, hawangeweza kwanza kutushawishi kutuambia sisi tufanye vitu kama vile, tukaongee vitu vya ajabu vya uongo kama ule pale kwenye tukio kubwa kama hilo.
Na kwa nini zile ndoo na hizo silaha, kwa nini ziwe kwao?
Na ndo hapo sasa ni kitu ambacho kilikuja kuniaminisha, sababu ile ndoo mpaka leo hii nilichukua, nikaambia, nikaenda kumuonyesha mamdogo na kakaangu, nikamwambia bwana, kuna ndoo nimeibaini, imetoka sehemu fulani na kuna silaha fulani ambayo ipo sehemu fulani, na wakati wanahamisha mimi nimetoa ripoti polisi. Maana wakati anakimbiza ndugu yake mdogo wake wa yule Henry, watu walimuona. Unaona? Na kwa nini yule bwana nilikuja kuumiza kichwa kwamba aliyempa taarifa kwamba polisi wanakuja ni nani? Je, polisi wenyewe ndo walitoa taarifa kwa yule bwana? Kwa sababu mimi taarifa nimetoa kwa nani ya polisi. Na nimetoa taarifa ilikuwa saa 7 usiku kwamba njoneni ili tuweze kubaini hili swala, tujue tu nani hili nani imetokea vipi. Sasa je, hebu naomba mniambie, Nimewataarifu saa 7, mnakuja saa 2. Ukiacha hilo, nani aliyempa taarifa huyu? Ikawa ni hivyo. Wale mabwana hawakuweza kunipa jibu lolote lile mpaka ilikuja kufikia hatua fulani, mpaka niliendaga kipindi cha njia panda pale Clouds. Kwa kweli watu walitoa michango yao kwamba bwana, hili swala lipo ndani hapo hapo, labda lijaribu kufuatiliwa nani kwa undani zaidi, na tulipata ushirikiano fulani wa mawazo. Lakini sasa njia walikuja kuzifunga baada ya mimi kuja kuwekwa ndani pale, ndo walipokuja kuniweza. Na nilipotoka kule, na mimi sikutaka tena marumbano na mtu, kwa sababu kishatoka kule unatakiwa ukae ndani ya muda ndipo uweze labda kutoa shtaka lolote ile au ufanye nini usifanye, yani kiujumla kosa lolote. Na pia unakuwa umenyong'onyeshwa nguvu na kuwa hauna ile ya kunani, sababu kule akili inapumbaa.
Ndani ya muda gani?
Naona. Kwa nikaona bora nikae nitulie kwanza, nikusanye nguvu. Nguvu nitaikusanyia wapi? Nipate kazi, nitengeneze hela, labda hili swala tena niweze kulifuatilia.
Bado upo na ujuzi wa swimming.
Mimi ujuzi ninao, ndo nafasi yangu kubwa ni hiyo. Na pia ni hotelia, masuala ya housekeeping, si laundry, kiujumla uzoefu huo ninao wa kutosha na vyeti vya kutosha. Sina nani yoyote, sina hofu yoyote ile juu ya hilo.
Unamwambia nini mtu ambaye labda anakutazama hapa na unahitaji support ya aina yoyote kutoka kwake
Juu ya
juu ya situation uliokuwa nayo sasa, yani maisha uliokuwa nayo sasa, na labda kama kuna mtu anaweza akakusupport, yani una kitu cha kumweleza mtu,
hakika mimi ninachoweza kumwomba msikilizaji wa aina yoyote ile, kama litamgusa, anaweza kanipa, nilikuwa naomba ushirikiano wa aina yoyote ile, msaada wa aina yoyote ile, zaidi zaidi sana kwenye swala zima la kazi. Siwezi nikasema bwana nipe pesa. Pesa mwenzako anahangaika na yeye ili aweze kunani familia yake nini, lakini ishu kubwa zaidi ni kazi. Ili nitafute kwa nguvu zangu mimi, sababu nguvu bado ninazo na uwezo ninao, professional ninazo za kutosha, sina tatizo la aina yoyote ile. Ni hilo tu.
anakupataje kwa mawasiliano?
Mimi naweza nikampa contact ambayo ni namba 0692 24 66 59.
Irudie.
Atampata Stefano Kalengela au Ngendembwe aka PC. Alafu pia kuna namba nyingine ya Voda ambayo sijaweza kuinani zaidi. Dada, naomba nisaidie nani yako mara moja. Hiyo ya mwanzo ni namba ya Airtel, ya Voda ni 0753 80, sorry, ni 0753 58 07 20.
Okay, zirudie zote tena kwa mara nyingine.
Namba ya Airtel ni 0692 24 66 59. Hiyo ni Airtel. Voda 0753 58 07 20.
Sawa kaka, asante kwa ushirikiano wako.
Ndio.
Utie tu tumaini kwamba kila kitu kitakuwa sawa. Watu ni wasikivu, watu ni waelewa, na nafikiri kupitia simulizi yako wapo ambao watakutafuta na watafanya jambo lolote kwa ajili yako, kama ni hivyo ujuzi unao nini na nini. Nafikiri kila kitu kinaweza kikaenda sawa, kwa tuendelee tu kumwomba Mungu.
Ndio. Sawa sawa.